Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohani sura ya kwanza aya 29 hadi ya 34. Siku ya pili Yohane Mbatizaji alimuona Yesu anakuja kwake, akasema, "Tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji." Tena Yohane akashuhudia akisema, "Nimemuona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Basi ndugu wapendwa, ikiwa leo ni Dominika ya pili ya mwaka A wa Kanisa, Mama Kanisa anatutafakarisha Injili ya Yohane kutoka sura ile ya kwanza 29 hadi ya 34, ambayo inamuonesha Yohane Mbatizaji akitoa ushuhuda wa ukuu wa Yesu Kristo. Yohane ambaye kwa kweli alitangulia kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, na alikuwa ni mmojawapo ya manabii wakubwa sana, na kama maandiko yanavyoshuhudia kwamba ukiachilia Bwana wetu Yesu Kristo, katika watu waliozaliwa na mwanamke hapajapata kutokea mkubwa kuliko Yohane Mbatizaji. Basi lakini katika ukubwa wake huu aliokuwa nao, Yohane anakubali kuwa mnyenyekevu, kuwa mkweli na kujishusha na kukiri ya kwamba basi yupo ajaye ambaye ni mkubwa zaidi yake. Na ndivyo kwa maneno hayo Yohane anamdhihirisha Kristo kwa watu, akimuita kwamba yeye ndiye mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kumbe ndugu zangu wapendwa, tunalo la kujifunza kubwa sana kwa ushuhuda huu wa Yohane Mbatizaji. Kama nilivyokwisha kusema kwamba alikuwa ni mtu mkubwa, mtu tu mwenye mamlaka, mtu mwenye nguvu, lakini pamoja na hayo yote alikuwa mkweli, lakini alikuwa mnyenyekevu, mtu wa kujishusha. Mara nyingi katika maisha yetu tunakuwa katika nafasi mbalimbali ambazo tunajua huenda hapa na pale kwamba basi wapo ambao wako juu yetu, wako wakubwa wetu, wapo ambao basi labda kicheo, kimamlaka, kiumri au kitaratibu za kijamii, basi wako juu yetu. Lakini labda kwa majivuno yetu au kwa kutaka kuonekana kwamba sisi ndio sisi, basi tunashindwa kujishusha na kukubali ukweli. Kumbe Yohane alikubali Bwana Yesu aongezeke na yeye akapungua. Lakini katika kufanya hivyo alizidishiwa neema na baraka na amani katika maisha. Hilo ndilo ambalo tunapaswa kuliiga siku ya leo, kwamba siku zote, wakati wote tunapomfuasa Bwana wetu Yesu Kristo, tunapokubali kuwa wafuasi wake, tunaunganishwa naye Kristo aliyetubatiza kwa Roho Mtakatifu. Kwa kutujalia Roho Mtakatifu, anatualika kuwa mashahidi, kuwa mashuhuda, kuwa wamisionari. Lakini katika umisionari huo lazima tutambue kwamba tunafanya kazi ya Kristo. Hivyo Kristo anapaswa kila wakati kuongezeka, wala tusije tukajisikia hata mara moja kwamba sisi ndio kazi yetu, sisi ndio wenye hati miliki ya neno la Mungu, ya habari njema ya wokovu. Sisi ni mashuhuda. Sisi ni akina Yohane Mbatizaji wa nyakati hizi, ambao tunauambia ulimwengu, mtazame mwana kondoo wa Mungu ambaye anayeondoa dhambi za ulimwengu. Hiyo ndiyo kazi yetu. Kazi yetu sio kusema nitazame mimi nitakuokoa.
Nitazame mimi nitakuponya. Nitazame mimi nitakupa nguvu, nitakupa mamlaka, nitaziondoa shida zako. La hasha. Lakini kusema mtazame mwana kondoo wa Mungu, Kristo aondoaye dhambi za ulimwengu. Tunatakiwa tuchukue utume huu wa Yohane Mbatizaji wa kuwaleta watu kwa Kristo, na wakishafika tuwaoneshe kwamba huyu ndiye Kristo. Na basi pamoja na kufanya yote hayo, tunafurahi, tunaongezeka zaidi na tunajaliwa neema katika maisha yetu. Tunaye Roho Mtakatifu kwa ubatizo wetu. Roho Mtakatifu huyu anatujalia nuru na anatualika tuwe nuru kwa mataifa, kwa matendo yetu, kwa maneno yetu. Katika jamii tunapaswa kuwa nuru, tuwaangaze wengine ili waione njia ya kumwelekea mwana kondoo wa Mungu. Yeye ametuweka kuwa nuru ya mataifa. Kwa kufanywa kuwa nuru, tunatakiwa kila wakati kuhakikisha kwamba giza lililoko katika maisha ya watu linaondoka. Giza la kukosa matumaini, giza la kukosa haki, giza la watu kunyanyasika, giza la watu kushindwa kufanya shughuli zao kwa sababu ya watu wengine wanaojifanya kuwa wakuu na wenye mamlaka. Lazima tutambue kwamba vyote tulivyo navyo vinatoka kwa Mungu. Na huyu Mungu ambaye tunadhihirishwa siku ya leo kwamba ndiye aliye na mamlaka ya kuondoa dhambi ya ulimwengu, ya kutujalia wokovu, lazima tutambue kwamba anayo nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Tunapoishi lazima tukiri kwamba yupo mwana kondoo wa Mungu aliye na nguvu, anayetujalia Roho Mtakatifu, anayetupa kazi ya kufanya. Na kamwe katika kutafuta maisha hapa duniani, kama wanavyosema watu, kutafuta maisha, nafasi yake huyu mwana kondoo ionekane, iwe ya kwanza. Na siku zote katika kufanya yote hayo, ndugu zangu wapendwa, tukumbuke kwamba asipoangaza Kristo, maisha yetu yatakuwa giza. Asipotangulia mwana kondoo wa Mungu, tutapotea njia. Niwaalike ndugu zangu wapendwa, tutafakari vyema injili hii ya leo, na iwe nuru yetu katika maisha, ituangaze, itupeleke kwake Kristo mwana kondoo wa Mungu ambaye anaondoa dhambi za ulimwengu, naye abadili maisha yetu, atujalie furaha, atujalie matumaini, atujalie na amani. Na kutakia Dominika njema, na Mungu mwenyewe akawe nuru yako na taa yako. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.